Mariamu kajibu, nitachukuaje mimba nami simjui mume? Mariamu kajibu, nitachukuaje mimba nami simjui mume, nami ni mtumishi wa Mungu. Mariamu kajibu, nitachukuaje mimba nami simjui mume, nami ni mtumishi wa Mungu.
Basi iwe hivyo kama asemavyo Bwana, basi iwe hivyo kama asemavyo Bwana.
Hello ndugu watazamaji wa Alobo Vibes TV, nawaletea habari njema na guest mkubwa sana kutokea maeneo za Marekani. Yeye mwenyewe atajitambulisha kwa jina yake. Jambo jambo.
Jambo.
Ya dada, unaitwa jina gani?
Mi naitwa Regina Omari.
Regina Omari. Hiyo ni jina ni familia ilikupanga au ni jina yako tu ya usanii ya huduma?
Hapana, ni jina ya familia nilizaliwa nayo.
Au ni jina ya familia uliyozaliwa nayo? Sasa Omari. Na swali moja kuuliza, nani kakuinspire kwanza mambo ya kuimba?
Mi mambo ya kuimba nilizaliwa nayo. Nilizaliwa na kipaji kutoka tumboni mwa mamangu. Tena nikaanza imba kwaya kuanza Afrika, tena ndo nikajua kuimba zaidi mpaka nikafikia hapa.
Ukakuja hapa Marekani. Je, unaona utaendelesha mambo ya huduma ya gospel au vipi kwa upande wako?
Nitaendeleza mambo ya gospel.
Mambo ya gospel. Unapenda kufikia kama lengo gani hivi kwa sasa hivi? Unajua kuna wakina Bahati Bukuku, Rosa Muhando, wanaimbaimba sana Christina Shusho, hao watu wanaimba ma gospel. Unapenda kufikia kwa level, kama level yao?
Ya, mi napenda nifikie kama wao na tena ni washinde zaidi.
Washinde zaidi.
Ya, Mungu akisaidia mambo itaenda.
Furahi sana kusikia hivyo. Je, changamoto gani unapitia kukua, bado mtoto mchanga sasa hivi, like unapitia changamoto gani, kuwa mdogo vile lakini unaimba, una kipaji kubwa sana?
Hakuna hata changamoto moja.
Hakuna watu wanashasema oh, uko mtoto sana nini na nini, au yasikia hiyo kauli ya watu wa hivyo?
Hapana, hawajasema hata hivyo.
Hawajasema hata hivyo. So kwa sasa hivi una miaka ngapi?
Na miaka 12.
12. Wow. So kuhusiana na nyimbo yako gisi ilienda viral, unajisikiaje kwanza?
Nilijisikia furaha sana kuona watu nao wanafuata ile yangu sauti mpaka ma challenge ishakuwa mingi YouTube.
Yeah, I mean hiyo ni karama kubwa sana. So je, kitu gani kinaweza kushauria wengine nao kama wanaimba, wengine wa watu wa gospel, utawashauria kitu gani?
Asante. Wapende Mungu na wapende kuimba na wapende kwaya sana, watajua kuimba.
Na wapende. So unaona kuna kipindi kinashafikiria kama utaanza wewe mwenyewe kuimba wewe mwenyewe binafsi?
Hapana.
Haujafikiria hicho?
Ikitokea nitaimba mwenyewe.
Oh, ikitokea. Fresh sana. Je, sasa kuhusiana na wazazi, wazazi wanakusupport aje? Unaona support yao kwako iko aje?
Naona support ni nyingi kwao na wananifurahia mtoto wao kama hivi nilivyovuma YouTube. Wanafurahi sana.
Wanafurahi sana. So surprise gani wameshakupatia?
Sio mpaka niseme surprise, ni siri yangu mimi na wazazi wangu.
Ni siri au walikununulia gari?
Yeah. Hata waninunulie gari ni siri yangu mimi mwenyewe.
Oh, fresh sana kusikia hivyo. Je, sasa kuhusiana na hiyo, najua hivi bado hiyo ni nyimbo kubwa ni mliachia hii mwaka ya 2013. Je, 2014 mnapanga kitu gani sasa?
Tunaandaa ingine, tutaenda studio, tunatoa ingine ngoma kali kushindia hiyo.
Kali.
Yeah, kali.
Kitu gani kitakuwa tofauti sasa kitatuma hiyo nyimbo inakuwa kali sana?
Mtaona bado ingali siri ya viongozi.
Bado ngali siri ya viongozi.
Yeah.
Ah, fresh sana kusikia hivyo. Ila sijui kama una Neno moja kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Wazidi kuangalia ngoma zetu tunazotoa na wa subscribe na wa comment.
So wewe mtu akitaka kutafuta ku mtandao ya kijamii unaweza kupatikana wapi?
Regina Omari.
Regina Omari sehemu gani sasa?
Instagram
Instagram.
Na Facebook.
Oh, na Facebook. Oh, fresh sana kusikia hivyo. So vipi kuhusiana na collaboration, kama mtu anapenda kuimba na wewe, anaweza kutafuta, anaweza kupata aje? Au inabidi aongee na Kondi au aje?
Aongee kwanza na viongozi wangu ndo watengeneze mambo, ndo wataimba na mimi.
Wataimba na wewe, lakini wewe mwenyewe hawezi kuamua.
Hapana.
Kwa nini hawezi kuamua mwenyewe?
Mimi ningali naongozwa na mimi siwezi ongoza wengine.
Hawezi kuongoza wengine? Oh. Sasa nafurahi sana kusikia hivyo. Sijui kama director kwa hapo.
Ya hako hapa.
Yeah, unaweza kumpatia simu kidogo tuongee na director tujue mengi. Hello blaza, unaendeleaje?
Salama kaka, jambo jambo.
Fresh sana. Unaitwa jina gani?
Mimi kwa majina naitwa Amani, ndio jina ambalo nimepewa na wazazi wangu, ila mtaani nafahamika kwa jina la MK.
MK. So hiyo je, hiyo jina ya MK ilikujaje?
Yeah. Nadhani ilikuwa mwaka 2018 hivi nadhani, kipindi ya kina Mkali Wenu hivi. Sasa mimi nilipendaga ile jina Mkali Mkali, so jina langu nilikuwa najiita Amani Mkali, Amani Mkali. So petie yangu mdogo yangu anaitwa Die, akasema eti sasa hiyo Mkali mbona kama ni kia mrefu hivi, hauwezi ukachukua tu ile virufi vya kule mwisho tu MK tu.
Ndio. Oh, MK.
Mimi kuona hiyo kitu kama inakaa hivi.
Ndio.
So nikachukua hiyo MK ya ndo ikaanza kujitaita Amani, MK Amani, MK Amani mpaka hivi.
Mkishoti.
So wengi wao wananiita MK MK.
No, fresh sana kusikia hivyo. So nani kaku inspire, hiyo kazi mambo ya director?
Walioanza na hii kazi hapa kwetu kwanza alikuwa ni mdogo wangu huyo huyo Die. Na mimi tena ndo nilimfanya yeye achukie mambo ya direct.
ODA.
Maana nilikuwa nikimsema sana, fanya, maana mimi nilikuwa na shoot tu, yeye ana edit.
Oh,
Sasa kuna siku sijui nikaanza kumwambia anza nitaanza shoot clip za mingi sijui nini, yeye akaanza chukia shoot tu mbili. Anza ile kumsema sema hivyo akachukia, akaviacha. Na ndio vile nilianzaga hivyo mimi. Na mwingine ambaye alini inspire sana alikuwa ni Director Joshua. Sasa hii ametulia kidogo kwa maana mambo ya familia nini, lakini yeye ndo alini inspire kwa sababu yeye ndo kakaangu ambaye nilimkuta huku na afu nilimkuta anafanya hiyo kazi ya direct.
Director Joshua.
So nilikuwa ni ya Director Joshua huyu wa Georgia.
Joshua ule wa Georgia. Ah, Director wa Bin Justin.
Yeah, huyo ndo kakaangu, ule kakaangu ambaye nilikuwa nikimfuatilia fuatilia sana.
Oh. Yaani ni dunia ndogo sana.
Yeah. Yeah, ni vya damu.
Sasa unajisikiaje kuona kazi yako uliofanya inaenda viral we kama director?
Yani ni kitu ambacho kwanza nilishangaa kiukweli kabisa nilishangaa kwa sababu sikutegemea. Kama unavyoona challenges ziko kama zote, mpaka simu zinaanza zima zingine na mavideo kujaa za ma challenge.
Ndio.
So yani najisikia furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho kwanza sikutegemea. Na video ya kwanza ya watoto imekwenda kwa viral hivyo, ndo mara ya kwanza wana record afu imekwenda kwa viral hivyo. Ni kitu kwanza ya kushukuru Mungu.
Fresh na kusikia hivyo blaza. Na je, uliona kwa jana, najua sio kazi yako ya kwanza unafanya, lakini tofauti gani yenye wewe ulifanya kwa hii video ili iende viral na tofauti na ile video?
Naweza nikasema kwa hii video nimefanya vitu simple tu, lakini kitu ambacho kimefanya hii video iwe more creative au na Uhalisia tofauti ni ile nimeshuti na watoto ambao wako so talented.
Mm.
Maana video zangu nyingi nilikuwa nikishoot na, I mean, huwa nashuti na watu wakubwa wakubwa nini, mtu mmoja artist, lakini hii nimepiga na watoto ambao wako talented, ambao wana sauti zao.
Ndio.
Yani mtoto anaimba hivi hadi unasikia nywele zina nani, sijui anasemaga hivyo yani. Unaona?
Ndio.
So hiyo ni kitu ambacho niliona ni kitu cha utofauti sana kufanya kazi na watoto.
Yaani watoto wanasoma vitu mbele sana.
Wana upako.
Wana upako. Fresh na kusikia hivyo. Lakini anyway, changamoto gani zenye ambazo ulipata kwenye maandalizi ya hii video?
Maandalizi ilikuwa tu kuandaa siku ya kushuti, maana ni watoto, inatakiwa tupewe ruhusa ya kuchukua watoto wenyewe.
Ndio.
Naona, so sio mtu ambaye shakuwa mkubwa kivile, tunaweza tukatoka tu tukaenda hata sehemu ya masaa 2 na tukarudia. Wao tuwezi tukafanya hiyo, na tuwezi tukaenda nao sehemu ya ambayo inapita sali moja, tunasafiri nao eti twende turekodi. Wazazi hawawezi wakaridhia na hicho kitu. So changamoto ilikuwa ni hapo kwa kupata sehemu ambayo tunaweza tukarekodi ya humu humu, tena sio mbali, yani kama vile dakika 10 unafika sehemu ambayo mtashuti, kwa maana hatuwezi tukatoka nao tukaenda nao mbali. Nilikuwa nikitamani sana niwapeleke hata sehemu ambayo ni sehemu nzuri, mountain nini, sema sasa umbali ndio ulizingua, kwa maana wao ni watoto na singeruhusiwa kutoka na watoto mbali kama hiyo. So tunajitahidi na ucreative wetu ule ambao tutaupata hapa hapa tulipo hivi. Ikitoka sawa, Mungu akijalia basi, na ikitoka vibaya ni kuelewa tu, maana unajua tena hatufanyi kwa hiari.
Ndio. Ndio. Lakini pole. Anyway, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema eti sometimes mkirenti sehemu masaa zinaisha. Kweli hiyo iliwafikia na nyinyi?
Hiyo inatokeaga, ila kwangu kwa hii kazi ambayo tulifanya na watoto haikutokea kivile, maana kwanza inategemeana na muda ambao watu wenyewe wanachukua kwa kujiandaa na kujipanga.
Oh. Ndio.
Maana unaweza ukachukua masaa 2, unakuta mtu ambaye unaenda kufanya naye kazi anachukua muda mwingi sana kujiandaa nini, mpaka kwa atakuja kujipanga pale mwanze kazi, unakuta ishachukua ma 30 minutes, unaona. Sasa hivyo na ndio saa ziko zinaenda zinakimbia.
Ndio.
So lakini kwa hii kazi haikutokea, kwa maana nilifanyiwa fair, kwa sababu cha kwanza tulifika nyuma, afu mtu ambaye nilikuwa nimerenti sehemu yake nikampigia simu, ewa mimi niko na watoto, alafu usafiri ulisumbua, so ananielewa nini, akapeleka masaa kidogo mbele.
Mm. Mm.
Nilikuwa takiwa nianze na saa 9, nikamwambia naweza nikaanza na saa 10, akakubali. So hivyo yani.
No.
So inategemeana pia na sehemu ambayo umechukua hiyo hifadhi, maana ule jamaa mimi nishatumika naye sana, so ananielewa na ndio maana alinifanyaga vile. Lakini wengine ningejaribu kumwambia vile asingelielewa, huenda ile saa moja vile ingeenda tungeshuti pale na saa moja tu.
Mm. Unyama mwingi sana ise. So vipi wewe kama director, like kitu gani kile ambacho huwa upendi au unapenda wakati wa maandalizi yako ya kushuti video?
Kitu ambacho napendaga ni kutii tu masaa
Kutii masaa.
ya kushuti. Kitu ambacho huwa sipendi ni ile unapanga kitu na mtu, afu yani anafanya tofauti na unavyomwambia.
Mm.
Na kwa sababu yeye anakuja, unajua mara nyingi watu wao waelewi kitu kimoja.
Ndio.
Video ikitoka mbaya, lawama zinaendaka kwa director. Unaona?
Ndio.
Aliye shuti ndo atapewa lawama. Sasa watu wao waelewi hiyo kitu. Sasa wewe unajaribu kumpanga mtu, wewe unaona nikimpanga hivi itaenda vizuri, maana director wengi siku hizi huwa akisikiliza wimbo aishaangalia video ikoje na itakuwa aje, unaona. So mnapofika location, director anajaribu Panga vile ambavyo yeye aishaona vision yake, ambaye anashukiwa sasa anakuwa kama vile kielele chuchu, anaanza kuna nani ku like kupanga vyake sasa hivi anapenda. Sasa unakuta ile kitu inakuwa haiendani na vile director anataka. Sasa director akienda kuedit kazi, kazi ikia kutoka, kama kuna kitu ambacho kimeenda vibaya, lawama zote zinaanza enda tena kwa director, pale ya kwenda kwa ule mtu ambaye alipanga vitu tofauti. So mie kitu ambacho sipendagi ni hiyo tu, kuna ni ku like mtu awe anatii kitu ambacho director anamwambia, asikuwe kiherehere.
Ndio, ndio. Nilikuwa na fresh sana kusikia hivyo, inabidi watu wao wanasikia pole pole. Kuti.
Yeah.
Sasa kama Director MK, unaweza kuwa unapatikana sehemu gani?
Mi napatikana na Instagram, Facebook, lakini sio sana, maana siku hizi tunatumia tumia sana manamba nini, ila Instagram naitwa kwa jina la MK Amani, na anaweza nikapatikana pia WhatsApp. WhatsApp huwa ndo napatikana sana. So na namba zangu takuachia, mtawekea hapo chini hivyo yani, ila Instagram na WhatsApp huwa ndo niko available sana.
Oh. Oh, fresh sana kusikia hivyo. Najua hiyo kazi mlipiga na Director Toto, ila sijui kama anaweza kuwa hapo karibu vile tusikie naye yenye mambo yalienda.
Yeah.
Jambo Director Toto, unaendeleaje?
Yeah, mi niko poa bro, labda wewe.
Niko nyama sana ise. So vipi kuhusiana na kazi, ulifikiri tena viral?
Yeah bro, mi kazi niliona itatembea sana kwa sababu mimi nilianza kuona mapokezi ya coming soon.
Ndiyo.
Watu walipokea sana vibe, kuona tena ni mtoto ambaye ameimba pale nini. Ya watu wakabidi waipokee na vibe, na tunazidi kumshukuru Mungu kwa na video iliyofanya kutoka, watu walipokea kwa vibe kubwa sana mpaka sasa hii video inatembea sawa YouTube.
Unyama sana ise. So sasa vile
Asante.
yeah, I mean video naenda, kwenye wakina Neli wangu wana support, TV zote tuna support hapa Marekani, mambo yanaenda sana.
Kawaida bro.
Yeah. So Director Toto, hiyo jina Toto ni kama vile moto I say.
Yeah.
Jina ilikuja aje?
Yeah bro, hiyo jina tuseme nimepewa na kijana mmoja anaitwa Die, ambaye mimi zamani nilikuwa najiita Director Town.
ODA. Director Town.
Sasa Director Town. So lakini jina hilo la Director Town ilikuwa bado halijatembea sana. Die tukawa tu zetu sehemu nini, akaanza Toto vipi? Toto unajua? Yani ikawa inafika hadi kila time nikikutana naye anaanza kuniita Toto Toto. Na mimi nikaona tu nikubaliana hilo jina ili nisimvunje moyo. Nikaona hilo jina la Toto nalo liko sawa. Sasa nikachukua nika change yangu Instagram nikaweka Director Toto.
Ndio, ndio.
Ya, na mpaka kwa sasa hivi najulikana kwa jina la Director Toto.
Oh. Fresh sana kusikia hivyo. Anyway, kama vile mambo ya maandalizi ya hiyo video yenye mlifanya mwezi wa 6. Changamoto gani mlipitia nyinyi wawili wa director, kwa wa director wawili, au kila mtu alikuwa na pengele yake ya kuwa director pale? Kama vile wewe pengele yako ilikuwa pengele gani?
Ya bro, mi pale yani mimi nilikuwa kama vile assist director.
Kwa assist director.
So nilikuwa nakagua nini, tuone nguo iko fresh, yeah. Mnaweza kukaa hapa, mnaweza mkakaa hapa, ndo kazi ambayo nilikuwa nayo kwenye ile video.
Ulipata majukumu au changamoto kuhusiana na watu kusipokusikia au kila mtu alikuwa anakufuatilia na kusikia?
Yeah, sikupata changamoto yoyote kwa maana wale ni watoto na mimi ni mkubwa. Walinisikiliza, yani walitii, wakiambiwa kaeni hapa wanakaa, wakiambiwa kaeni hapa wanakaa. Yeah.
Oh,
Mambo yakaenda hivyo, na kama mlivyoona video ndio hivyo.
fresh na kusikia hivyo. So vipi kuhusiana na hiyo video au audio? Je, ulikuwa mwanzo gisi waliandaa hivyo vitu au ulikuwa tu na tu ulisikia tu audio na basi na hapo hapo ukakuwa na idea?
Walipoandaa audio mimi sikuwepo, ila alikuwepo Director MK. Na nikizani kwenye ile clip ambayo mmeona yule mtoto anaimba live, Director MK yupo pale.
Oh yeah. Yeah.
So yani nikiona Director MK pale alikuwa na vibe kweli sana, na alikuwa na dunda pale nini. Yeah.
Yeah.
Lakini mimi sikuwepo, lakini baada ya audio kutoka nikapewa audio nikasikia, Nikasema dai ngoma ni kali sana. Yaani mimi naanza kupenda ngoma kusikia ile sauti ya mtoto, nikasema da, huyu mtoto wa Mungu ambariki sana.
Ni ngoma.
Na kwenye video nini, mambo yakaenda.
Ya, mtoto ana kipaji kizuri sana sasa. Sasa vipi kuhusiana na nani ka kuinspire na wewe kwa moyo mambo ya director?
Yeah. Sijakusikia vizuri bro, unaweza uka repeat.
Nani alikuinspire? Nani alikuinspire?
Yeah, yani aliyeniinspire ilikuwa Director MK na brother Joshua, Director Joshua. So ni brother yetu ambaye anatupatia support sana.
Joshua.
Yeah, Director Joshua.
Director wa bin Director wa bin Justin.
Yeah, kaka yetu ule bro.
Oh, wow. Familia kumbe.
Yeah.
Fresh na kusikia. So vipi kuhusiana na mambo ya kijamii, unapatikana sehemu gani au kwa jina gani kwa mambo yetu ya kijamii, mtandao wa kijamii?
Yeah, mimi na kwanza naishi North Carolina. So na kwenye majina ya kijamii kwenye mtandao nini na inapatikana kwenye jina la Director TOTO.
Oh, Director TOTO.
Yeah, na kwenye namba napatikana, yani itakuwepo hapo, nitakutumia nayo ili waweke watu hapo waione namba yangu.
Oh, mnyama sana ise. So vipi una neno la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe, neno la mwisho?
Ya, mimi nitawaambia tu watazamaji wa Alobo Vibe wazidi kusubscribe, kulike na kucomment na kushare, na pia wazidi kufuatilia channel ya D-Boys Music, kwa maana ni channel ambayo inazidi kuposti nyimbo za wale watoto, na pia wazidi kufuatilia wimbo ule.
Yeah, nashukuru sana brother kwa muda wenu na sema asante sana.
Yeah, asante pia.